Mimi sina maelezo zaidi ya mkataba.
Sawa.
Kilichopo twende tukakabidhiane.
Naam. Ndio.
Na mimi nimeshamaliza kutoa vitu vyangu nje, nimeweka, nimepaki, nimewasubiria wao.
Sawa. Sawa. Ndio.
Labda na wewe mwenyewe na mwenyekiti wako.
Ndio. Ndio.
Mimi ni hayo.
Ni sawa. Isipokuwa sasa nazungumza haya kama ofisi kwa Watanzania wote.
Ndio.
Afisa,
Ndio.
wanapochukua wananchi mkopo, angalieni kuwapa ushauri wanaufanyia mkataba, wanaufanyia mkopo nini?
Ndio, ndio. Ndio.
Sababu pesa ni tamu, lakini maisha vile vile matamu.
Ndio.
Ukichukua elekezi la mtaji ukaelekeza kusiko, huna malengo nao, ukauelekeza siko, kinachokuja kutokea ni hasara.
Ndio. Ni kweli mzee.
Jumba limejengwa kwa gharama kubwa kuliko, jumba limejengwa kwa muda mrefu kuliko. Sasa hivi mama huyu ataanza utangatangaji wa nyumba ya kupanga, wakati tayari alikuwa kishayatosha maisha. Kwa hiyo ushauri ni kwamba mikopo tunapoikopa tuwe tumelenga cha kufanya, vinginevyo tutaishia hasarani. Serikali inaruhusu tukope ili tupate maendeleo, ila sisi wananchi tunapokopa mikopo matumizi tunabadilisha.
Ndio.
Ni muda mdogo tu wa ofisi, lakini ningetoa fafanuzi dogo.
Ndio.
Umechukua lengo la pesa la kujenga, baadaye harusi, kuna harusi kwenu, matokeo unaenda kutoa mchango wa harusi 100,000, umeferisha tofali za ujenzi. Kwa hiyo hapa inakuja hasara. Kwa hiyo washaurini wananchi wachukue mikopo kwa malengo. Mimi nadhani sina mengi na ofisi na hili jambo talifikisha kwa mwenyekiti atakaporejea. Au nitampigia simu kwamba hili jambo limekuja.
Sawa ndugu mjumbe, sisi tunashukuru sana kwa mapokezi yako.
Naam. Na mimi nashukuru pia mmeniweka nyinyi ofisini kwa hili.
Ndio. Sawa sawa mjumbe.
Naam, naam. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana wajumbe wangu, karibuni.
Asante, tunashukuru. Asante sana.
Asante mama, karibu, jitahidi, Mungu atakuongoza inshallah. Ni wajumbe wangu.
Mzee, tunashukuru sana.
Asanteni, karibu tena.
Asante sana. Asante.
Karibuni tena.
Asante.
Asante mama, karibuni tena. Naam.
Sasa mama, tunaenda wapi? Vitu vyenyewe toka jana tumeuza, hela mwishowe ishe, labda twende mama kwa dada.
Atatupokea kweli? Labda tujaribu. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo dada. Marahaba. Mama, shikamoo.
Mwanangu, nimekuja kuomba msaada kwako utuhifadhi. Huko nyumbani tumefilisiwa na wa mkopo. Sina pa kwenda mwanangu. Naomba unihifadhi. Naomba unipokee mwanangu. Sina pa kwenda.
Mama, wewe ni mama yangu kabisa, tena mzazi. Kwa kitu ulichonifanyia mamangu siwezi nikakusamehe. Ulinifukuza mchana kweupe, eh? Hukujali hata mjukuu wako mama. Ulinifukuza kama nguruwe, nikaenda na tangatanga ovyo, eh? Kweli hapo leo hii umesikia mimi nimepata maisha mazuri, unakuja kwangu nikusamee? Nikusamee kitu gani? Nikusaidie, nikupe msaada gani ambao naweza nikakupa mimi?
Lakini mwanangu, naomba unisaidie. Nitaenda wapi? Mimi ni mama yako tu. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi mwanangu? Naomba unisaidie. Sina pa kwenda. Niishi wapi? Wewe ndio mwanangu.
Dada, msamehe tu mama, huyu ni mama yetu.
Alafu na wewe usinichongolee mdomo wako. Kipindi mama ananifukuza wewe ulikuwa wapi? Eh? Ulijua mateso gani niliyopitia? Kama ungekutambua mimi ni dadako, si ungekuja kunisaidia, ukanitafuta, ukanirudisha nyumbani kwa mama. Mama alinifukuza nikiwa na mtoto mdogo, hakujali kwamba yule ni mjukuu wake. Nikaokotwa na mtu ambaye hana chochote akanistiri kwake nikaishi. Leo hii nimepata maisha mazuri, eti mnakuja mama mmeomba msamehe. Niwasamehe kitu gani? Ondokeni ndio.
Mwanangu, kumbuka wewe ni mwanangu. Nimekuzaa kweli.
Wewe ni mamangu ndio, sikatai, lakini kwa kile ulicho ulinifukuza kama nguruwe.
Naomba msaada kwako.
Ah.
Naomba msaada.
Mimi ondokeni tu mama, mimi sina msaada kwa kweli. Wewe nimepata maisha, mama nisaidie, hakuna chochote, hakuna, ondokeni.
Bwana na ufuatiliaji wa mtoto lakini yani sifanikiwi. Wewe. Acha basi. Ila namtegemea mtaalamu.
Songingo,
Na
habari bwana.
kwema.
Sasa Magwara, kazi yetu nadhani inaenda mwisho.
Na
Tumemaliza mkutano wetu vizuri. Huyu bwana mtaongozana naye, mnaenda naye kwa bubu The boss.
Ndio.
Manuva
Nadhani maelekezo yote tuliyopewa kwenye kikao unayo.
ninayo limekwisha.
Kwa hiyo ongozana na hawa vijana, fanyeni kazi tuliyoelekezwa mara moja.
Naitwa Dibosi Manuva Digala, mkolo wa kukaya chawa nisokuwa na haya.
Songingo, Magwara, mnaweza mkaondoka.
Mwenyekiti,
Karibuni jamani.
asante. Habari yako?
Salama, karibuni.
Asante. Bila kupoteza muda, sisi tumeagizwa kutoka kwenye mkutano mkuu wa taifa wa wachawi. Lengo la kuja hapa ni kukueleza kwamba uende ukampe taarifa Bubu na watu wake waondoke mara moja katika kitongoji hiki, ama sivyo maafa makubwa sana yatatokea, damu nyingi itamwagika.
Lakini sasa
Hapana, hili limekuja kama tangazo, na tangazo siku zote halinaga swali. Ndani ya masaa 12 umwambie Bubu na familia yake waondoke mara moja. Tofauti na hapo, damu yako itajaa kwenye chupa hili. Tusi changalabeta, mwenyangala mpilipili, kokotembo na lichenche.
ajabu. Sasa kama mnataka damu simtumie ya kunguni.